Mabu iga, Oroche omogaso okona,
Eh? Eh. Okonyenda kweli kweli.
sindani, bono botuko omobere omanyete ngosunga enkoro igoro iga, nario orarare, tokorara straight iga,
Lakini gwateng'a ekerero kia botuko.
Abere amase koboka.
Ndio.
Bobisi Production.
Simo juma lile kwa ni ndo siasa turigete chinsa chinga mna chinagende nga Nyasaye okorendere buya kegima nabona iga turi ase chinsemo chia sobo Lucas Katonzo, anaitwa Katonzo akuruga mwana wa Katonzo. Tumekuja kumuona na leo tumesema kwamba lazima tuweze kuupdate na kukufahamisha kwamba hali yake Katonzo iko vipi. Kwa wale ambao ni wafuasi wetu wa online, I think mnamjua Lucas Katonzo, mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Alipata accident I think like 2 months ago na amekuwa akilala muda wote huu hujamuona na unashinda kwani Katonzo aliendanga wapi? So nimekuja leo kukufahamisha kwamba yupo. Mungu amekuwa mwaminifu, mguu unaendelea kupata nafuu japo unaumwa kwa sasa sana, but mguu wake unaendelea kupata nafuu. I think in 2 to 3 months to come atarejea kwenye hali yake ya kawaida. Tuendelee kuchapa kazi ambayo imetubidi tufanye kulingana na mazingira yale ambayo tunakaa, kufahamisha watu wetu kwamba hali wako ile ambao wako ni vipi. Imekuwa kwamba yale ambayo tumekuwa tukifanya imebidi tena tujifanyie sisi wenyewe, kwa sababu amekuwa mmoja wetu Mungu si amekuwa akizunguka tu pale kuangalia watu wetu kwamba wakoje, wale ambao wako chini through yeye pia wameweza kupata msaada, tunashukuru kwa hilo. Lakini kwa sasa yeye mwenyewe ndiye ambaye mwiba huu umemdunga. Aliweza kupata ajali ya motorbike ama ya pikipiki, lakini nitampa nafasi apate kukuelezea muundo ulipata majeraha, akaweza kukatwa vidole vyake viwili, na kwa sasa I think mtu unajua kwamba wakati ule ambapo unaenda kupona ndo ule uchungu unazidi sana, kwa sababu the muscles na tissue zile zinafurutana ndo upate kupona. So for now he is in a lot of pain but we believe in God kwamba yote yatakuwa sawa. Katonzo, ni asubuhi, ni jioni, ni saa 7, vipi ukoje?
Niko salama kabisa.
Habari siku mingi.
Niko salama lakini ni hali tu ya uchungu,
Yes.
ni hali tu ya kuvumilia yaani.
Itabidi mguu ukoje?
Yes. Muka yaani uko salama lakini ile tu uchungu unaniuma usiku na mchana silali kweli yaani shida kubwa sana kutembea siwezi. Yaani imenikalia kazi ngumu sana.
So since that day haujawahi kutembea?
Hapana, sitembei kabisa kweli.
Okay. Na unakuuma sana?
Inaniuma sana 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 kama usiku. Inaniuma sana, inaniuma sana yaani.
Okay. Na I think kuna daktari yule ambaye anakuja wakati wote kukutembelea kuona kama hali ya mguu ukoje usije ukaharibika, yupo eh?
Yeah, yupo kweli anakuja after 3 days, after 2 days, 3 days anakuja kuangalia mguu yukoje.
Anakuangalia.
Ndio.
Naona kuna shimo hapo. Imetokea nini?
Shimo mguu ulipasuka tangu nitoke hospitali nikamaliza wiki 3, wiki yaani mwezi mmoja. Mguu daktari alipokuja kufanya dressing alipata mguu umepasuka kweli. Alipotoa zile nyuzi mguu ukapasuka. Ukapasuka sasa ile shimo ikapaki. Ikapaki hapo. Sasa hapa hewa ikiingia inaniuma sana nisipodunga shindano, nadunga shindano asubuhi saa 2 na jioni saa 3.
Okay.
So nisipodunga shindano na kuchukua ile madawa painkillers na madawa mengine sitaweza kulala kweli. Kama sasa hivi madawa yangu maliza siku 2 yameisha. Yameisha. Daktari naye akikuja kila siku yeye anakuja na madawa. Anadunga shindano namlipa yeye anaenda. So kila siku mimi huwa natumia shilingi 1,600 kunifanyia dressing, analetea zile cotton wools, zile vitu ambazo natumia zote. Siku 2 ambazo zimepita kweli Nimekuwa nishakunywa madawa, ndio maana huu mguu umeona yuko hivyo, ndo unaniuma sana kweli.
Okay. So madawa unayokunywa yanaitwaje?
Kuna madawa, kuna ile dawa ya kuosha mguu, na kuna hizo painkillers, kuna hiyo dawa ya kuweka hapo kwa mguu, kuna hiyo sindano ambayo ananidunga na kunifanyia dressing na kila kitu.
Lakini ukiangalia vizuri hakuna mambo na labda ugonjwa wote ambao unaweza pitia hapo, at least ni mguu ni safi, uko sawa, Hujapata maambukizi yoyote?
Eh, mguu. Hapana.
Okay, that's fine.
Yes.
Kuna wale ambao labda wajui kwamba ni nini kilifanyika, unaweza kutuelezea kwamba ulitoka nyumbani then safari ilikuwaje?
Ilikuwa siku ya Jumapili, nilitoka nyumbani, nilikuwa nimeitwa kanisani huko sehemu ambayo inaitwa Nyanturago COG Church. Nilipoenda huko, on my way to church, ikafika kuna hapo kwetu mahali ambapo inajulikana kama Mojogori, hapo Nyatieko. Mimi nilikuwa naendesha pikipiki yangu, nilikuwa nimetoka nyuma, kuna jamaa wa pikipiki alikuwa ametangulia mbele. Sijui ilifanyika aje. Mimi jamaa nilipompita, nilistukia amepiga pikipiki yangu kutoka nyuma. Alipopiga ile pikipiki yangu hapo immediately nikaanguka chini. Nilipoanguka chini na hiyo mguu nilikuwa nimeekelea hapo mahali mtu anaekelea mguu kwa pikipiki. So nilianguka mwili mwingine side moja nilianguka kwa mtaro hivi, lakini mwingine ulikuwa umeshikana na pikipiki. So vile pikipiki ilikuwa inaslide kwa lami, ilikuwa inaslide na mguu. So nilipostuka huko chini, nilipoamka immediately kuangalia mikono, miguu, nikastuka huu, kapata vidole zimefanya nini, zimekatika hapo immediately. Vidole nazo zilikatika huko immediately, vidole mbili zilikatika huko. Yes.
Okay. So ukaja ukakatwa baadaye.
Eh, ndio nilikuja nikapelekwa hospitali, nikaambiwa na daktari hizi vidole lazima zikatwe kwa sababu walipochukua scanning, wakafanya x-ray, wakasema hizo vidole hata zikishonwa haziwezi kuwa uhai, so ikabidi wazikate. So walipozikata hapo basi ndio nilirejea nyumbani kweli.
Since that time.
Yes.
Okay, now for now, tuseme kwamba kuna makataa ulipewa kwamba utakaa labda nyumbani for how long maybe kabla upone kabisa na urejelee kwenye shughuli yako. Walikwambia kwamba utakaa for how long?
Waniambia nitakaa 3 to 4 months. Yes, na tangu nikuje nyumbani sasa hivi I think ndio mwezi mmoja umeisha.
Oh.
So niko ndio sasa ndio mwezi mmoja umeisha. So niko na miezi mingine 3 ambayo iko mbele kweli.
Three more months. Na hiyo muda yote utakuwa ukitumia hela tuseme. Okay, kwa sasa kuna mpenzi mtazamaji yule ambaye anakutazama pale na wengi walikujua kwamba lakini umetoweka hawajakuona. Kwanza kabla nije kwa hilo, kuna wale ambao labda waliweza kukusaidia that time, maybe kutuma shilingi 2 3, shilingi 10, 1000, 2 3, ukaweza kufanya matibabu na labda kutumia vile ambavyo uko nyumbani. I know you are the breadwinner of your family.
Yes.
Na vile umekuwa hapa, I know there is those ones ambao wamekuwa wakikusupport. Ni nini utawaambia?
Nashukuru wenzetu dada na kaka wote wale wetu wa Mwamugusi Association Group waliweza kusimama na mimi. Hiyo group, wacha Mungu awabariki kabisa, na wale mandugu na dada wote kutoka nchi za nchi zote, Kenya, Marekani, kila mahali, Qatar, wale walioweza kuingisha mkono mfukoni wakaweza kunisaidia kwa ajili ya bili ya hospitali. Nasema asante sana na Mungu awabariki na muwe na huo moyo wa kusaidia.
Okay. Na kwa sasa tuseme kuna wale ambao labda pia wanasema that time Katonzo hatukuwa na kitu, but for now at least we have something tunaweza kukusaidia nayo. Ni wapi unaona kama umefinywa sana that you need maybe the support?
Ile ombi langu ningependa kuomba ni ile ya kwamba sehemu ya madawa, mambo ya kushirikia mambo na madawa na daktari. Hapo ndio niko na shida. Halafu na kitu ingine ningeomba kama naweza pata scratch zile za kutembea, kwa sababu mwenye ananipepa mmoja sometimes inaweza mchosha kweli. So nikipata zile scratches Ni huwa ananipepa kweli, nachukua nje nirudisha kwa nyumba.
So anakubeba, eh?
So nikipata zile scratches ama ile wheelchair ambayo ya kusukuma nayo, tashukuru sana, nitakuwa inanisaidia sana.
Okay. Now, si utupe namba ya simu basi kwa ajili ya yoyote labda ambaye ataweza kutuma chochote kile, tumia namba yako ya simu and at least if there is anybody ambaye ataguswa tu pale anaweza akakusupport kidogo hizo scratches ambazo umesema na labda pesa ya madawa.
Haya, basi kwa wale ambao watapenda kunisaidia mahali ambao wataweza, namba yangu ya simu ni 0746029384.
Ndio namba ya simu.
Ndio.
Na majina ya M-Pesa?
Majina ya M-Pesa ni Lucas Katonzo Nyang'au.
Lucas Katonzo Nyang'au. Safi kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, ndo hali yake Katonzo, na amekuwa mmoja wetu wa online. Najua wengi wanampenda kupitia kwa nyimbo zake na kupitia kwa programu ambazo tulikuwa tunafanya. So this is how he is by now, but we thank you guys wale ambao mliweza kusimama naye mkatuma chochote kile wakati ambapo tulikuwa na emergency na akaweza kushughulikiwa. For now, ako hapa. Katonzo anakuanga the breadwinner of the family. Wakati mwingi akitoka ndo anatafutia familia. So for now akiwa hapa, I know the whole family maybe iko kwa shida, but we thank God that he is okay, the family is okay. And I know there is somebody ambaye labda utaenda kuguzwa uweze kusimama naye in any way, in any way tutaweza kushukuru sana. Katonzo amekuwa taa, amekuwa mwangaza. Hebu mulika pale cameraman. Ukiangalia pale, ukiangalia hizo nyumba zote vile zimekuja hivyo, he has been the breadwinner, na through yeye huu mji umeweza kushine. Huu mji umeweza kushine tangu wakati wa kwanza kabisa nilipomweka online. That's when God opened the ways. Na for now unaweza ona mji wote unang'ara, una nyumba semi permanent. It is through the grace of the Lord, Mungu akaweza kupitia kwake na huu mji sasa hivi unang'ara. So the same way unaona ameng'arisha mji, and that's the same way anakaa akitafutia familia. So guys, if you're there and you really love what this guy used to do, you can support him through his M-Pesa number with anything you have. I know it can be of help to the family, na yeye kupata madawa apone. Tumekuwa tukisaidiana naye kuzunguka pale kutafuta familia zile ambazo ziko chini. There is a time unakuta kwamba I'm ever busy na huwa ananisaidia hivyo hivyo kuweza kuzunguka pale, kuona wale ambao wako chini na wanapata msaada. So tunataka turejelee hali yetu ya kawaida. Naweza sema kwamba ni pigo kama sisi Mwamogusii TV, ni pigo kubwa sana kwetu. Katonzo is here. Lilian ametoka theater the other day, alifanya operation akaweza kufixiwa hii nini, mfupa inatoka hapa. So another friend of ours, Ong'uti, naye alipata accident. Lilian amepata accident kama twice. So ni pigo kwetu guys. You can pray for us apart from giving us your support, you can pray for us. Tuombee, majaribu ni mengi, mambo ni mengi where we come from, so please pray for us. Mungu atupe kibali na aweze kutuongoza kwenye motorbike ambazo tunatumia, gari ambazo tunatumia. Mara ya kwanza kwanza nilikuwa nimetangulia mimi kupata accident, but I thank God kwamba gari iliharibika kidogo, and those ones ambao walituombea tunashukuru sana. So it has been really a challenge for us as Mwamogusii TV, but we thank God that we are alive. Ile kitu ambacho utaweza tufanyia for now, pray for us, support us where you can, because I know there is a gap we have taken as a children of Kisii. Kuna hiyo nafasi ambayo tumechukua na tumekuwa tukiangazia mambo mengi hapa Kisii, and I know through the platform yetu wengi wamepata msaada. Kuna wale ambao wanatakikana warudi shule wasome, kuna wale wanatakikana waende hospitali, kuna wale ambao wana mambo mengi. So we know that Mungu ametupa nafasi hii kisababu to help where we can. So we need your support by you can pray for us, you can advise us where we go wrong, and as well you can support us with anything you have, like this guy here. Unaweza ukamtumia chochote kile kumwezesha aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, aendelee na masomo na pia tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Tumia namba yake ambayo iko online, call him, comfort him, pray with him, support him in any way, tutaweza kushukuru. Kile ambacho naweza kukuambia, kama wewe pia ni mtazamaji wetu wa Mwamogusii TV, maybe you subscribe to our channel, you don't get the notifications, hakikisha kwamba umeguza ile alama ya kengele pale. Ukiguza kengele itakuonyesha vitu ambazo zimezunguka tu hapo kando. Unaweza uka tap hizo vitu. Sasa you can be able to get our notification whenever tuko online kwenye platform yetu. Endelea kutuombea, Tukumbuke kwa maombi kila wakati na support us where you can by you can advise us where we go wrong and where you need us to adjust. May the Lord bless you. Tuonane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Omoyo oyo, moyo oyo ne, omoyo oyo, moyo oyo muchacha, tokomanya ninki okobangirete, tokomanya ninki okobangirete. Ay, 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 ay. Judasi, Judasi baba, Judasi akamonyunyuta Yesu. Judasi, Judasi baba, Judasi akaragera na Yesu. Kandi maragoba nkomorware, kandi maragoba nkomonotare. Babisa bane mwabeire bobe, babisa bane mwabeire bobe. Koraira ng'ora gaki ndang'anya, ye koraira ng'ora gaki ndang'anya. Mbuya mono Yesu gwatenena nache, onye tari aye nanga bamera kinde moyo. Mbuya mono Yesu gwatenena nache, onye tari aye nanga bamera kinde moyo. Ababisa aba, ababisa aba moigwete, ninchu mbatebie habari enyia. Ababisa aba, ababisa aba, ninchu mbatebie habari enyia. Namondigia timokonyora, namondigia baito timokonyora. Etauni eria nche nang'anya, etauni eria inang'anya. Ebinto biria Yesu namenta, chigari chiria Yesu namenta.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.